Wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amemwagiza Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam kuunda timu maalum ya kushughulikia migogoro ya mipaka ya mitaa ya Mbezi Beach na Mikocheni mkoani Dar es Salaam. Waziri Silaa amesema hayo wakati alipofanya ziara katika eneo la Mbezi Beach na kupata malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa maeneo hayo yanafanyiwa shughuli za ujenzi bila kufuata utaratibu.
9 ambalo mwanzo lilikuwa demarcated kwa ajili ya shule. Baadaye kila mtu akawa ajimegea kipande chake. Yakafanyika maamuzi ya kugawa vipande viwili, 29/1 ikabaki shule na 2069/2 ambao ndio ukanda huu. Na hiyo 2069/2 ikagawanywa stroke 21, stroke 22, stroke 23, stroke 24 na stroke 25, kwa maana ya viwanja vitano. Vina malalamiko mengi sana. Na huku Mbezi kuna hadithi nyingi sana za ardhi, lakini yote mnajua historia ya ile eneo la Mbezi Beach kwamba ilikuwa ni shamba la mzungu la mkonge huko 1967 likarudishwa serikalini. Na baadaye serikali ikawa inawapa watu kulima kilimo kidogo kidogo kama mashamba mengine huko mikoani. Baadaye miaka ya 70 kukafanyika demarcation. Kwa kuanzia miaka ya 70, kuanzia miaka 60 mwishoni, kwa hadithi za watu sisi tulinunua mashamba mwaka 90, mwaka 80, kuna watu walinunua mashamba mpaka mwaka 2010 wana hadithi za kununua mashamba huko. Ni hadithi ambazo hazina mashiko. Sasa kwa kipande hiki nataka uniandalie taarifa. Huyu wa stroke 1, stroke 2, stroke 3, stroke 4 na stroke 5, kila mtu alete nyaraka zake za umiliki. Sasa malalamiko yamekuwa mengi, wanaenda kwenye ofisi kubwa za viongozi wetu, wanaenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini mwisho wa siku ya dhamana ya ardhi ni Wizara ya Ardhi. Na wewe kamishna msaidizi mkoa wa Dar es Salaam una dhamana na mkoa huu. Nataka taarifa ya hao wamiliki wote watano na mgogoro wao ili niumalize. Nimeshaelekeza ninyi. Na hii migogoro kuja kwenye level ya waziri na yenyewe inatakiwa iishe. Hatuwezi kuwa na migogoro inaenda kila siku, barua zinaandikwa, zinajibiwa, maafisa wanatajwa. Nataka ifike mwisho nitoe conclusion ya hivi viwanja stroke 1 mpaka stroke 5 ili kila mtu ajue na kila mtu hadithi yake anayohadisia ajue kwamba hadithi yake inaishia hapa. Alafu from there kila mtu atafanya maamuzi yake anaona yenyewe inafaa. La kwanza. Lakini la pili, mtusaidie ndani ya kipindi cha miezi mitatu, ninyi watu wa Kinondoni na nyinyi watu wa mkoani, kama kuna mahitaji labda ya kuweka mtu mseme, kama kuna mahitaji ya katibu mkuu kutoa fedha mniambie. Huku Mbezi Beach kuna malalamiko mengi sana, mtu ajizibia barabara mwenyewe, mtu ajirejeshia upimaji wake mwenyewe. Sasa mfanye mpango, mtengeneze katimu. Nadhani tukimaliza ile zoezi la kuamua urasimishaji, tukimaliza tuje Mbezi Beach na maeneo ya Mikocheni, maeneo yote ambayo watu wamejengea, hata huku kuta ukiangalia hizi kuta hazijanyooka, maana kila mtu amejenga anavyoona inafaa. Kwa lugha nyingine tuje tufanye urasimishaji huku Mbezi Beach, tutatafuta jina lake kwa sababu ni eneo ambalo liko surveyed na kila mtu ajijengea anavyoona yeye inafaa. Kwa mje huku nako tukimaliza urasimishaji, I think itakuwa sasa sio miezi mitatu tena, kabla kwenye miezi 6, tuje huku tuje kufufua mipaka vizuri ili kila mtu ajue. Leo TARURA anataka kujenga barabara, mtu kajenga kwenye mpaka wake, unaona kasogea mbele, kaeka na maua, kaeka na pavement blocks, barabara itajengwa wapi? Kwa tuje tuwarejeshee watu mipaka, ikiwa mtu ajue huu mji ulipimwa muda mrefu, basi ukae kwa sela ya kupimwa. Mtu kutoka mwanzo wa mtaa aone mtaa unakoishia, na wale wote walioziba barabara ambao wanalalamikiwa na wenyewe waweze kuondosha maimarisho yao kwenye barabara.